Sikuweza kumfikiria kabisa Amina jinsi alivyo. Kuna vitu nimekaa sometime mpaka naumiza akili. Hivi ni vitu gani viliweza kumbadilisha katika maisha? Yaani kwa jinsi alivyokuja kwa wazee, yani jinsi alivyolalamika akatoka hata machozi. Yaani hata mimi nilijua kwamba ni mwanamke bora na nastahili kuishi na ndugu yangu. Lakini kwa unyama aliweza kufanya, yani mimi hata mwenyewe nimejua, yani nimekaa mpaka nikafikiria kwamba wanawake ni nyoka. Tena wanawake ni nyoka ambao wana sumu kali na hawapasi kabisa kukaa na binadamu. Ila ninachokuomba tu ndugu yangu, sio wakati wa kuweza kukaa na kumfikiria mtu ambaye hana malengo na wewe. Wewe cha msingi fanya yako. Amini kwamba iko siku na wewe utafanikiwa.
Kaka, hivi naanzaje? Naanzaje kwa mbali na Amina? Ha? Naanzaje mimi kumsahau Amina? Nilishajaribu, nilishatafuta kila njia, lakini naona ni yani haiwezekani.
Unajua si kosa lako. Si kosa lako. Na imani kwamba mapenzi yapo na yataendelea kuwepo. Unajua mapenzi haukuanza wewe wala mimi, bali mapenzi ya sasa hivi yana wenye wao. Mapenzi ya sasa hivi, taki muona mtu anakupenda sasa hivi wakati una kitu, unajua anakudanganya tu. Unajua tumeshaweza kupoteza hata nuru na mboni za macho za mzee wetu. Amekuwa kipofu, asikii, haelewi chochote kwa sababu mwanamke huyu Amina. Alafu leo hii unakaa time zote nilikuwa kujinamia eti Amina, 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 Amina. Usuli wako ni nini? Au mzee wako ndio umpendi?
Amina sio kama simpendi. Na sio kama sihitaji unazungumza wewe. Mimi labda nikwambie kaka kitu kimoja. Utapozungumza wewe unaona sawa. Okay, wewe chukulia sawa, lakini kiukweli mimi unazungumza kabisa niingie kutokana na mimi naona hata kitu kimoja sijakuelewa. Kwani mimi Amina nahitaji leo nimwache, lakini naona ni ngumu sana. Naona haiwezekani. Alafu yeye hana muda na mimi kabisa. Ameshazungumza mengi, ameshanitukana, ameshanidharau, lakini kumwacha nashindwa. Yaani hata sijui natumia njia gani nimsahau Amina.
Basi sawa. Sawa, nimeshakuelewa. Mimi ni kaka yako na nimekufuata vizuri. Nikajaribu kukuweka chini vizuri ili mradi niweze kukupa maneno ya nasaha ili uweze kuelewa na uweze kufahamu ni kitu gani nilichoweza kuzungumza. Lakini tambua swali nakwambia kwamba kulegalega si kufa, bali kufa ni kuoza utumbo. Najua inakuwa ni ngumu sana kuweza kunisikiliza maongezi yangu ninayokuambia. Lakini elewa kwamba yote kasababisha Amina mzee wetu kwa katika hali kama ile. Mzee wetu sasa hivi hajielewi, hajitambui, haoni kwa sababu mwanamke yule yule. Leo yule ndo unakaa unafikiria, unamfikiria, unamfikiria, mwisho wa siku hata wewe utakuja kujikuta macho yako hayamo, umebakia na vitundu vitupu, uje ujilaumu.